Ndugu wasikilizaji, leo mimi kwa majina naitwa Salim Nganga. Leo nilikuwa nataka kuguzia tu kidogo kuhusu mambo ambayo yalikuwa yanaendelea jana, ile ambayo 10 point agenda, ile ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na William Ruto aliweka signature miaka 2 iliyopita. Mimi ningependa kwanza tuelewane. Raila Amolo Odinga alikuwa analeta agenda waweze kuweka hiyo 10 point agenda ile ambayo alikuwa anahusisha wananchi wa Kenya kamili, na akaweka vitu kadhaa zile ambazo tunastahili kuangalia. Ya kwanza, wanastahili huwa kwamba kila mtu amepata haki yake na ule ambaye aliumia katika maandamano anastahili kulipwa. Jana nimeona Mheshimiwa Kasongo ameleta mambo zingine zake tofauti ambayo ni abracadabra. Asema kwamba mimi sikuweka signature na Sifuna, niliweka signature na Wakenya. Mimi nikashindwa, kwani Sifuna ni Muganda ama ni Mtanzania? Neno la pili, anasema kwamba imekuwa implemented. Watu wale ambao waliumia including Baby Pendo na wale ambao waliuawa juzi wakati wa Gen Z na wale ambao wameuawa wakiwa wamechukuliwa kama Homa Bay, kama Ojwang, ni nani ambaye amekuwa compensated? Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Ruto, niambie ni nani ambaye amekuwa compensated katika hao watu wote ambao wako pale, kama wewe si muongo. Neno la pili, umesema katika hiyo 10 point agenda ilikuwa imeweka wazi katika point moja katika hizo 10 kwamba kuwe na equality, iwe kama kuna mini kama secretaries imewekwa na kabila zote. Angalia katika Ministry of Health watu wale ambao wanafanya pale, unakuta wengine wako woria kama 10 na kitu out of 40, out of 47, 45 tribes. Umeweka hapo kuna woria kama 10 na kitu ambayo weko kwa hii ambayo inaitwa SHA. Hesabu hao, kwa sababu minister wa kama secretary wa health ni Duale. Hiyo huoni kama ni makosa makubwa? Ya pili, uangalie hizo ministry zote, uangalie ma CS wa Kale ni wangapi, uangalie ma PS ni wangapi, uende uangalie wa hiyo kabila yako, alafu uje tuambie hiyo story ambayo anatuambia. Wacha kuchukua vitu ni kama yako. Nataka kukuambia leo na ukaa ukijua, ukitaka kutumana vichwa za watu tumana mpaka ya nganga, lakini nakuambia wazi, ni lazima tukusupervise, na kama unasikia huwezi kuwa supervised, pack and go. Na ningependa kushauri kama rafiki, nikuambia weka vitu zako kwa gunia vizuri, peleka Sugoi, kwa sababu sasa I make sense, kwa sababu katika utawala yako miaka 3.5 tumekuwa ni kama tumekaa na wewe miaka 40. Mateso chungu nzima, watu kuuawa, wale ambao wanauana ni wale wako, mambo ile ambayo yanafanyika, maji kubeba watu, ambaye imekuwa aibu, ambaye dunia hii tangu tuanze Kenya hii hatujawahi kuwa na mafuriko kama ile ambayo tulikuwa nayo juzi. Watu kuuawa kwa vitu ambaye sieleweki. Kwa hivyo tafadhali, hakuna haja ya kushinda ukisoma hizi vitu ambavyo alikuwa anasoma hapo KICC jana. Ningependa kuambia mheshimiwa, bila kuharibu time, hatutaki story yako kwa sababu yako ni uongo mtupu. Nenda usome Biblia. Wewe ni kikwazo kikubwa katika maendeleo ya Kenya. Na tungependa kuambia tafadhali, kama itawezekana tupatie time. Kwa wale ambao nawaambia tuende two term, katika sheria ya Kenya hakuna mahali ambayo tunapatianga mtu two term, inakuanga ni one term ya 5 years. That's lease contract. Na wewe mwenyewe umeshindwa kuimplement ile policy ambayo ulikuwa umetuelezea. Hiyo ina maana kwamba hauwezi itisha sosa ukiwa hujamaliza ugali. Wewe mwenyewe ni bure kabisa, na kulingana vile ambavyo tunaona tunastahili hata kuresign na uondoke. Asante, Mungu akubariki na akupe uwezo. Asante.